Bana, leo ni birthday ya mtoto wa Vanessa Mdee, and of course kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ambayo inaonyesha urembo wa huyu mtoto, namna ambavyo ana grow up. Pia ni mtoto fulani hivi mzuri sana, yani mtoto ana muonekano wa kitofauti kinoma noma. Nimependa muonekano wa mtoto wa Vanessa, mashallah, ana muonekano fulani hivi amazing kabisa. Sasa mimi kwa upande wangu nimeshindwa kuelewa sura ya Vanessa kama inakuja hivi, kama inakataa kwa huyu mtoto au kafanana na baba yake. Unaweza kaniambia, kwa sababu mimi bwana Vanessa nimemwona kitambo sana, au ukimwangalia kwenye ukurasa wake Instagram hauwezi kumuona vizuri. Sasa kwa huu muonekano unaweza ukapata shida kidogo, au mtoto kafanana na bibi zake na babu zake, tunaweza tukasema hivyo, lakini muonekano kama ni wa Vanessa hivi na babake pia ameingia hapa. So kwenye sehemu ya caption Vanessa kuna maneno ambayo ameandika mengi sana kuhusiana na huyu mtoto, and of course mtoto ambaye ni mkali sana yani. Akaandika to our Iman Eniolua, akaandika of course, kaandika kwa Kiingereza. Unafahamu sasa hivi Vanessa ni mzungu anayeishi Bongo, yani ni mzungu Mtanzania tunaweza kusema hivyo. Kaandika to our Iman Eniolua, kama utaiona hii hapo baadaye, haya ni maombi yako na haya ni maombi yako mwenye sura nzuri. Mungu akakuongoze uweze kumpenda yeye kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote na kwa nguvu zako zote na akili yako yote, wapende majirani zako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Akaandika tunajisikia faraja sana kuwa wazazi wako ambao tumechaguliwa, yani kuchaguliwa kuwa wazazi wako, na jinsi nimebarikiwa kuwa na wewe, na hisi nimebarikiwa kuwa na mtoto wa kike kwa maisha yangu. Akaandika vitu vingi sana na haamini huyu mtoto kama yupo naye sasa hivi, kwa sababu imekuwa ni kitu fulani hivi amazing sana kwake. Ni kitu ambacho anaonekana kukifurahia na kukienjoy sana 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 kwenye maisha yake. So nimeona comment za master wengi wa Bongo ambao wamependa huyu mtoto muonekano wake, wamependa namna ambavyo Vanessa Mdee anaishi na mtoto wake. Nimeona Akothe wa Kenya kaandika my ovaries are dancing, yani nahisi utakuwa umemuelewa. Kaja kumjibu haya mama ongeza basi. Wema Sepetu kaandika oh my ovaries she is adorable, oh jamani. Kaja kumjibu of course Wema Sepetu ambaye aliandika hapo. Aunty Ezekiel kaandika jamani jamani, uwi shununu wa nani huyu mshwiti shana. Kaja kumjibu asante mama. Lina kaeka kimoja cha makopakopa kamjibu pia. Aika na Vikenzo kaandika oh my, kamjibu thank you Auntie Aika. Mwingine Irene Uwoya kaweka comment yake. Frida Amani kaandika, Flavia Matata kaandika happy birthday to her. Mwingine Sudi Brown kaandika mashallah beauty, beauty, mtoto mzuri sana sana. Mwingine kaandika Eniolua C Oko Onosoke, I don't know, nahisi ni kilugha cha Nigeria kwa unafahamu. Rotimi ana Nigeria fulani pia. Mwingine kaandika happy birthday baby, today is my daughter, my daughter miaka miwili kaitimiza as well, happy birthday to your baby, kaja kumjibu. Mwingine kaandika what a precious little angel, proud of you sisi, mashallah, kamjibu thank you Auntie Amy. Mwingine kaandika birthday already, may she always stay covered by the blood of Jesus, happy birthday little one, akuwe kwa damu ya Yesu. Akaja kumjibu amen amen girl time Fleo. Mwingine kaandika hongera sisi, kamjibu asante sisi, we bless the Lord. Mwingine kaandika oh my God, oh my gosh, I just saw baby Mars, happy birthday beautiful and hongera mama Imani. Kaja kumjibu thank you Aunt Bas. Kwa mwingine kaandika may God continue to cover and prosper every steps she takes, what an absolutely beautiful baby. Kamjibu amen amen. Unajua wengi ambao wana comment kwenye page ya Vanessa ni wazungu wa Marekani. Kiingereza kinaongelewa sana huko ndugu zanguni, munivumilie.
Kidogo naona komenti nyingi sana sana sana, watu wamempongeza, na huu muonekano wa huyo mtoto ni mzuri, yani sio uongo, ana muonekano fulani hivi mzuri kabisa, na muonekano wake nimeupenda, na yani ile hajaonekana kabisa kwamba kachukua kwa mzazi mmoja, amechukua kote kote na kuwa na sura yake amazing kabisa. So nimeona kwenye Insta story pia ya Vanessa Mdee, of course ameshare video ambayo mtoto alikuwa anaongea na baba yake Rotimi.
Hey you. Mwah. Hello. Hi baby. I love you. Is that what you
So you can see namna ambavyo alikuwa anaongea na mtoto wake na upendo ni mkubwa sana. Nimependa ni namna ambavyo walikuwa wanaenjoy kwa pamoja, na huyo mtoto anaonekana kuchangamka sana, yani sana sana, kachangamka kinoma noma, kachukua damu fulani hivi ya mama yake ya kuchangamka changamka, si ndio? Na brother yake hopefully anaenjoy kumuona ndugu yake akigrow up na sura nzuri na muonekano mzuri kama huo hapo ambao unaonekana sasa hivi. So Vanessa Mdee for the first time I think ndo huyo mtoto kamweka Instagram kitu kama hiko, yani ndo tumeona muonekano wake ule halisia kabisa. Na huyu ni mtoto wa mwisho ambaye amemzaa au amempata Vanessa Mdee, and of course ni mtoto ambaye ana nywele kubwa, ngozi yake iko smooth sana, yani nimependa muonekano wake kiufupi, ana muonekano fulani hivi wa tofauti sana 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 huyu mtoto, and you can see namna ambavyo ana smile, namna ambavyo ana furaha. Unajua sio kitu kibaya kuenjoy na kumweka mtoto wako kama hivi akiendelea kuenjoy kwenye mitandao ya kijamii. So hii ni moment ambayo hawa watoto walikuwa wana enjoy na kusherehekea kwa pamoja. Unamwona brother wake hapo, yeye mwenyewe pia huyu mtoto akiwa pamoja na brother wake. Moment nazipenda sana hizi za kuonesha watoto wakiwa wana enjoy kama hivi, si ndio? Umeonaje muonekano wa mtoto wa Vanessa Mdee ambaye amemposti siku ya leo, ambaye anasherehekea birthday yake? Mimi kwangu nimempenda, yani ana muonekano mzuri sana sana sana, nimeenjoy kumuona huyu mtoto. Kwa upande wako sijui iko vipi, kama umeenjoy au ni aje, lakini kwa upande wangu iko fresh kabisa. Niandikie comment yako moja kuhusiana na huyu mtoto na namna ambavyo ameenjoy na amesherehekea birthday yake siku ya leo. Let me know on comment section uweze kuniandikia kuhusiana na hiyo issue. Mimi naitwa Mkazuzu na kuletea history, and of course unaweza ukaenjoy pia ukisubscribe na ukiturn on na notification, kwa sababu ndio itakuwa story ambayo ina make headline sana sasa hivi. Nimeona watu wengi yani wameamua kuweka sura za watoto wao leo Instagram. Nimeona pia Elizabeth Michael Lulu kaweka sura ya mtoto wake, so inaonekana kama watu wameanza kuchukulia poa tu kitu cha kuweka watoto wao kwenye mitandao ya kijamii, ya kama huyu of course Vanessa Mdee kamweka pia mtoto wake Lulu pia, na wengi ambao nimeona wamewaposti. Wewe pia unaweza kuandika kwenye sema comment, unaonaje muonekano wa huyu mtoto, and of course unaweza kuniambia pia unaonaje hii kapu ya Vanessa Mdee. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.